Kuna baadhi ya mambo ambayo yamemiss katika bajeti. La kwanza ni bandari ya Ujiji, kwa sababu tumeshakubaliana na mamlaka ya bandari Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa bandari ndogo ya Ujiji, na mamlaka ya bandari Tanzania wamesema wanaanza mwaka huu. Sasa sijaiona hiyo kwenye bajeti yako. Sasa ni kwa sababu iko kwenye bajeti ya maendeleo ya mamlaka ya bandari au namna gani? Naomba nipate maelezo hayo. Na la mwisho kabisa ni swala zima la bandari ya Kigoma. Bandari ya Kigoma ndio mji wa Kigoma. Bandari ya Kigoma ikilala, mji unalala, kwa sababu biashara zinakuwa hazipo. Na sasa hivi bandari ya Kigoma inaendeshwa na mamlaka ya bandari, lakini huwezi ukafanikiwa kuiendesha bandari ya Kigoma kama huna biashara kutokea Kongo, kama huna biashara kutokea Kalemi. Kwa serikali inapaswa kuwa strategic kuhusu bandari ya Kigoma. Bandari ya Kigoma inapaswa kuendeshwa na taasisi ambayo inao uwezo wa kupata mzigo kutoka Kongo. Kwa waziri, nilikuwa naomba jambo hili ulitazame. Tulilizungumza Kigoma, tulijadiliana Kigoma, lakini sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana. Vinginevyo reli tunayojenga itakuwa haina maana yoyote kwa sababu haitapata mzigo kutokea Kongo. Kwa nilikuwa naomba jambo la uendeshaji wa bandari ya Kigoma muweze kulitazama. Na mwisho kabisa MV Liemba, nilikuwa naomba jambo hili tuweze kulimaliza. Tumelizungumza muda mrefu sana, Waziri Mwakyembe anakumbuka, tulizungumza mpaka na watu wa Ujerumani, alikutana na waziri wa biashara wa usafirishaji kutoka Ujerumani wakati akiwa ni waziri wa wizara hii. Jambo hili la MV Liemba lisije likatokea mambo yaliyotokea MV Bukoba. Kwa nilikuwa naomba MV Liemba kama meli ya kihistoria iweze kutazamwa na iweze kushughulikiwa kwa namna ambavyo inavyotakiwa. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni.
Mheshimiwa Spika, na mimi napenda nikushukuru kunipa nafasi hii ili niweze.